Wagwan wadau, ni Dee tena. So hopes mko fine. Last time nimeuploadia video my first ever gym experience. Tukafanya pale mazoezi, wale wenye mjawatch mtaweza kimbia pale YouTube, TikTok, Instagram na Facebook, mtaenda mtaiwatch. So today I've just decided to upload a new video. The title being my first experience after the gym. So venye nilitoka gym, there is some of the thing that I experienced, nikaona ni vizuri we share together. So tulipiga zido pale na my friends wenye mliona hiyo video, na after the gym I was so tired than ever before. Nilikuwa nimefeel tu yani nimechoka design nyingine manzee, we miguu huku hivi ilikuwa hata kustretch mguu hivi kutembea ni ngumu, huku mikono on my arms it was so like painful, singeweza hata kustretch hivi ama kubeba kitu ingine mzito juu nilikuwa na feel like we ni kama my arms zimekuwa tu yani chungu. Then nikafika kwa nyumba, hata kutembea ilikuwa ngumu, ikabidi nimepanda pikipiki hadi kwa nyumba. Kufika kwa nyumba nikapiga shower, kufreshen up kama kawaida. Ukitoka gym ni muhimu sana upige maji, yani kuoga, ukishaoga at least una feel fiti. So after kuoga I decided to go to sleep, na hiyo siku I sleep so early because nilikuwa na feel tu nimechoka, so I go to sleep very early. Nilienda nikalala mapema sana because nilikuwa tu nimefeel uchungu on my arms, on my legs, na nikakuwa na feel tu yani ni vizuri nipumzike, so I go to sleep. So morning ikafika kama kawaida, asubuhi kuamka mashughuli shughuli. So hebu cheki kwanza hii video. Kuamka manze ilikuwa ngumu, like na feel huku hivi kote ni uchungu, kustretch miguu na feel ni kama imeshikana, so like ilikuwa ni kama haitaki ni move mikono huku pia haitaki nishike kitu because niki stretch mikono hivi na feel pain on my arms huku hivi, mgongo pia naye nilikuwa na feel pain on my back, so kuweza hata kufanya kitu ilikuwa ngumu because I was to go on the gym. So leo ilikuwa niende gym, but hiyo uchungu nilikuwa na feel, ikabidi nipigie tu instructor nimwambie, "Hey, kuna venye na feel, sijui kama ni usual ama." Akaniambia that is something usual, you need just to do some small exercise kwa nyumba, unaweza fanya zile small exercise. So ikabidi nimeamka, nimeanza kustretch, nimeanza at least ku warm body at least ni feel fit, kustretch stretch, kupiga press ups, nikazifanya fanya at least ndio nika feel fit.
So mentally manzee nili feel something changed mentally because nilianza nili feel proud of myself because nilifanya ile kitu yenye many people wanakuwa scared. Ukisikia mtu anaenda gym for the first time, mtu anakuwa scared. Hey, ama ukiambia mtu, "Hey, si tuende gym." Hata mi by the way nilikuwa naogopa, but marafiki zangu wakakuwa wananiambia, "Si tuingie gym, tuingie gym." Nikakuwa na feel scared, but nili feel something mentally imechange. Nika feel proud of myself. Manzee, before going to the gym, hey, nilikuwa nafikiria vitu mingi sana yenye ilikuwa inanirudisha nyuma, maybe nisiwahi tamani kwenda. So nilikuwa na feel by then nikienda huko, how will people look at me, how will people watanichukuaje, yani wataanza kunijudge waniambie, eh? Maybe it's for your first time, so wanataka kuona venye maybe utaanza kuexperience, maybe they will judge me. Lakini kufika bana, hakuna mtu alikuwa ananijudge. Imagine wale wenye tulikuwa tunaenda nao walikuwa wananisaidia, hata mimi wananiguide, wananiadvise, do this, do this, do that, eh? Penye nashindwa wananisaidia, hata kuinua zile stuff zenye zilikuwa mzito, unapata mtu anakusaidia, anakuambia wanafanya hivi, yani they are so friendly. Na kuna a few lesson I learned nikiwa pale gym. Lesson number one, starting is harder than workout itself. Unapata kuanza tu kwenda gym mwenyewe ni ngumu. Hata wewe saizi nikikwambia si uanze kwenda gym, unapata that is harder than workout itself. Eh? Inakuwa ni ngumu msee kujoin because workout ukikuwa na ile kujituma tu na umeipenda unataka kuendanga ama unataka kunini kuanza kupractice, you will do it, but kustart yenyewe ni ngumu. Number two, pain doesn't mean failure, it means strength. Ukienda sasa for your first time, maybe una experience kubeba zile chuma za gym, eh? Hiyo pain yenye unabeba, una feel hiyo pain, it doesn't mean that you are a failure. Ati ukifeel sasa hiyo pain unaona you are a failure. Ndio uzoee mpaka ukuwe ukibeba ni normal. Hey, haitakuwa rahisi hivyo. So hiyo pain doesn't mean that you are a failure. Ukiendelea tu utakuwa succeeded. So it means strength. Hiyo strength yenye unaendelea kuwekelea hapo tu, siku moja itakuwa fiti. So pain doesn't mean failure, it means strength.
Number three, everyone was a beginner. Hata mimi mwenyewe nilikuwa beginner. So you have not to underrate yourself. So hata mimi nikiwa pale the beginner, walikuwa wananisaidia. So usijijudge uone, oh, ndafika huko siku gani, oh, sijui nitakuwa kama hao siku gani, ama ujijudge, oh, siwezi because hao wanainua chuma nzito kuniliko. Number four, consistency matters more than strength. Ukuwe na ile mazoefu ya kuenda for the second time, third time na kuendelea kuendelea kuendelea, hiyo ina matter than strength. Sio lazima yule mtu mwenye unasema ati unajichagua unasema mimi sina nguvu ama mimi mwili yangu ni ndogo so siwezi enda. Imagine hata mademu wanaenda. So consistency, ile mazoea ukienda ukianza ukisonga ina matter than strength. So unaweza wa advice number one, don't compare yourself with others. Be yourself. Usijicompare na mwingine ati oh, huyu ako na mwili kubwa, oh, mimi sina nguvu, oh, eh. Be yourself. Na ukienda huko usianze kujicompare na watu wanapiga zido huko. Wewe anzia pale penye instructor amekwambia, wewe anzia hii ama inua hii, inua hii. Usianze kuanza kujicompare, nataka niinue kama huyu. Utapata unaumia because utapata hata maybe unajipata na problems because unainua weight yenye mwili yako haijazoea. Number two, naweza waambia ni start slow. Starting slow is better, utagain your consistent na utakuwa best. Number three, naweza waambia expect soreness because kuna hiyo pain utafeel for the first time. That I guarantee, I now assure. So expect hiyo soreness na ukiendelea hiyo hivyo consistently utapata tu uko fiti, unaweza inua tu bila kufeel any because utakuwa imekuingia na hiyo mwili yako itakuwa iko comfortable ama iko flexible kuinua hizo weights. Number four, that I like to tell you that celebrate the fact that you showed up. Sio wengi wanaenda. So you have to celebrate yourself because hata mi na celebrate myself because I start for the first time na niko best. For the next time naenda, third time naenda, sitasema ati imeishia hapo because nimefeel leo uchungu kidogo. I just do stretch na niko fiti, ni kesho naweza nitaenda pia na itakuwa best. So celebrate the fact that you showed up. You have to celebrate yourself. Kuna ule mwenye anataka kwenda lakini bado anaogopa. So guys, naweza waambia the gym didn't change my body alone. It changes my mindset too. For more life experiences, endelea kusubscribe to my channel wale wenye hawaja subscribe, comment wale wenye tuko nao wenye wamesha subscribe, likes on my YouTube, TikTok, Instagram na Facebook. Shiks YouTube pale, Facebook ni Shiks KE, Instagram ni Shiks254 na TikTok pale ni Shiks bado. Otherwise tupatane on the next episode. Imekuwa true sana. Peace.